Nyota yako waliochukua hawana budi ila kuirejesha. Nyota yako waliochukua hawana budi ila kuirejesha. Oh, ameshuka, ameshuka.
Amen. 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 Bomeni hoye! Sijasikia Bomeni hoye! KMTC hoye! Yangu yatakuwa machache. Jambo langu la kwanza langu ni kusema asanteni. Wakati nilivyokuwa nakuja, nilivyofika Maktau, nikapigiwa na kipande simu, kaniambia mama zako wa Brandogo wameshafika tena kwa wingi, tena wamejaajaa, wazee wamefika. Nikaambiwa dada zangu, kaka zangu wa KMTC wananisubiri kwa hamu. Nikamwambia Mwenyezi Mungu asante sana. Na unajua mimi nimejifunza kitu kimoja. Nimejifunza kwamba upendo ni neema na kibali kwa Mwenyezi Mungu. Na mimi nawaahidi na nawahakikishia kwamba mimi nitaendelea kuwatumikia kwa unyenyekevu na kwa upendo. Na mimi nimejua kitu kimoja, na nyinyi mliniambia kwamba ukiwa mtu wa roho safi, ukiwa mtu wa moyo wa kubondeka, mambo mengi sana yanafunguka katika maisha yako. Ndani ya miaka mitatu yangu ya uongozi, kweli kabisa nimemuona Bwana, nimemuona Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ungeniuliza ndani ya fikra zangu za kibinadamu kwamba leo hii Mungu angenipatia neema nipewe mradi wa shilingi milioni 200 na elfu na milioni 230 hapa KMTC. Huo mradi haukuji na magorofa peke yake, gorofa 7 ambazo ziko na vyumba 145 ambazo ziko na uwezo wa kuishi watoto 600 ndani hapo. Ungeniambia kwamba ingefanyika ndani ya uongozi wangu, kwa macho yangu ya binadamu nilikuwa sijui. Wakati nilikuja hapa tukipanda miti na watoto hao wa KMTC, waliniambia wanaomba maji, kisima wachimbiwe. Ndani ya huu mradi ambao tumeuleta leo, nimemuomba ndugu yangu Karanja na amenikubalia, anatuchimbia kisima kikubwa cha milioni 4. Bado lakini kazi yetu hapa KMTC haijakamilika. Bado kuna kazi ambazo tunaenda kuzifanya zaidi. Na mojawapo wa ombi ambalo nimemwambia Mwenyezi Mungu anisaidie niweze kutimiza kabla ya mwaka 2027 ni kuleta basi mpya hapa KMTC. Langu kwangu ni kuwaomba wadogo zangu, wakati tunafanya haya yote, usisahau kabisa kile ambacho kimekuleta hapa. Msisahau kabisa kile ambacho kimewaleta hapa. Langu ninawaomba tena kwa unyenyekevu, elimu hii, elimu ambayo mmekuja kwa wingi kuitafuta, elimu ambayo wazazi wenyu wanajinyima kuhakikisha mko hapa, hii elimu ndio imenisimamisha hapa mbele yenu leo. Kwa hivyo nawaomba kama wadogo zangu, nawaomba kama ndugu yenyu, nawaomba kwa unyenyekevu, tung'ang'ane, tuboreshe jina la KMTC Taveta. Na mimi naamini hilo tutaenda kulifanya. Na ninashukuru Mungu tena kwa uongozi wangu, ijapokuwa hospitali yetu ilikuwa haifai kuhakikisha KMTC inafanya nursing na inafanya clinical medicine. Mnakumbuka tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2024 Niliomba kwa rais kwamba KMTC iwe inafanya nursing. Leo hii na ushuhuda na mwalimu amenihakikishia kwamba kesho watoto wa nursing wanaingia hapa. Na mimi nitakuja hapa, wakiingia ni lazima mwalimu tufanye sherehe. Ni lazima tule ng'ombe hapa. Ni lazima tule ng'ombe hapa, tusherehekee, tuhakikishe kwamba kila kitu kiko zuri. Tupige sherehe ama tusipige sherehe? Sherehe we have or we have not. So mimi nataka niwahakikishie, na mimi nimependa ule mwaliko ambao mmetualika na wenyewe hapa. Na mimi nataka niwahakikishie hata leo my friend, hata leo eti mimi nitoke hapa KMTC bila kuachia ng'ombe yenu ya shilingi 50,000, hiyo haiwezekani. Kwa hivyo nyinyi mtabaki hapa, nitawapatia ng'ombe mkule, muendelee kushukuru utukufu wa Mwenyezi Mungu ambao anafanya katika jambo hili. Ndugu zangu wa Burandogo, huu ndio mwanzo wa mambo makubwa ambayo yanakuja. Kando na mradi huu ambao tumeleta, bado juzi mnakumbuka mlikuja kunitia moyo tukianzisha mradi wa affordable housing wa 2.3 billion. Na mimi nimesikia malalamishi yenu. Nimesikia malalamishi yenu na mheshimiwa MCA wenyu amewawakilisha vizuri. Nilikuwa tamani awapatie wamama wawili watatu nafasi waongee, ili Karanja na contractor wa affordable housing asikie ule uchungu kina mama wa Burandogo, wa Bustani, wa Bahati wanasikia wakienda pale, wanaona wengine wanafanya kazi na wao hawapatiwi nafasi za kazi za kufanya.